Na mmoja kati ya watu ambao wameibua gumzo sana katika mchakato wa leo ni ndugu yangu hapa ambaye ni mtiania katika jimbo hili la Kawe. Tutamuuliza kwamba amepata kura ngapi, lakini yeye kikubwa zaidi alichokifanya ni kutoa sera yake ama hotuba yake kwa lugha ya Kichina. Hebu tumsikie kwanza. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Eh bana, watu walikuona tu ukizungumza kwa lugha ya Kichina, lakini pengine majina yako kamili na kura ulizozipata hii leo watu hawajaweza kusikia vizuri.
Mi naitwa kwa jina naitwa Hamidu Haruna Malima. Nashukuru ndo uchaguzi wa kwanza nimeingia katika hiki kinyang'anyiro, lakini sijali sana kuhusu kura, lakini nashukuru nimeweza kuonyesha uwezo, lakini muhimu kuna fursa zaidi ya moja, kwa hiyo tusivunjike moyo.
Ulipata kura ngapi?
I hope kama sio
Ulihutubia kwa Kichina na ulijinadi kwa lugha ya Kichina. Pengine unaweza ukairudia kidogo na ukatuambia maana yake ilikuwa ni nini?
yale yalikuwa ni maneno ya rais wa kwanza wa China Mao Zedong.
Naam, labda mtaalam ungetupa ile hotuba kidogo kwa lugha ya Kichina na maana yake hata kwa ufupi tu.
Okay. Maneno yale narudia tena yamezungumzwa na rais wa awamu ya kwanza ya China Mao Zedong mwaka 1945 Julai 13. Alikuwa anasema 我们的责任是向人民负责，每句话、每个行动，然后呢，每个阶层、每个行动、每项阶层，akimaanisha kwamba wajibu wetu kwa wananchi ni kuwajibika, lakini pia ni kuwajibika kwa maneno, kwa vitendo na kwa sera.
Na labda pengine kwa nini uliamua kutumia lugha hii ya Kichina?
Kwa sababu ipo katika field yangu. Nimejifunza lugha ya Kichina wakati niko Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, Muslim University of Morogoro, lakini pia nikapata fursa ya kwenda kusoma China. Mara ya kwanza mwaka 2015 nimeenda kusoma katika jimbo la Harbin Normal, katika jimbo la Harbin Normal University au wanaita Harbin Shifan Dashwe. Nikarudi kumalizia degree yangu, nikarudi tena kuchukua masters ambayo ilikuwa ni katika jimbo la Beijing ambayo ilikuwa inaitwa Beijing Yuyen Dashwe au Beijing Language and Culture University.
Asante sana, tutakurudia muda si mrefu.